Je, Iblisi anafanya kazi vipi katika mwili wako? Qur'ani inasema alladhi yuwaswisu,
yule anayenong'oneza kwa siri tena mara kwa mara, minong'ono ya ushawishi.
Kisayansi, katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu kuna sehemu inaitwa limbic system au mfumo wa ubongo unaodhibiti hisia na kumbukumbu. Sehemu inayokaa hisia kama vile uoga, hasira, raha na tamaa. Pia ni sehemu panapokaa haswa kumbukumbu za kihisia, njaa, kiu na hamu ya kimapenzi.
Hii ndiyo sehemu ambayo Ibilisi anafanya nayo kazi kutoa minong'ono ya uovu,
kwa sababu hapa ndiyo panakaa hisia, misukumo, silika, tuzo na raha. Haya ndiyo ya rahisi kumnongoneza na kumshawishi mwanadamu.
Lakini kwenye Qur'ani Allah anatuambia fi suduri nnas, katika vifua vya watu. Utajiuliza vipi Iblisi ananong'oneza sehemu kwenye ubongo, lakini Qur'ani inatuambia vifua vya watu?
Kisayansi imegundulika moyo hutuma taarifa kwenda kwenye ubongo kupitia nerves au neva.
Kwa hivyo Ibilisi hunong'oneza moyo na moyo hutuma taarifa hii kupeleka kwenye sehemu ya ubongo maalum inayodhibiti hisia.
Mchakato huu hufanyika haraka sana, kwamba mantiki inapoingilia kati huwa imechelewa.
Ndiyo sababu mtu anaingia tamaa ya kufanya uovu, analitekeleza, kisha mantiki ikirudi anajuta na kujiuliza imekuwaje?
Ni kwa sababu Ibilisi amenong'ona kwenye moyo wako na taarifa ikapelekwa kwenye limbic system. Huu ni mchakato wa hatari sana. Hii inawapelekea watu kuwa na tabia ya hasira, uzinzi, uwizi, tamaa, uongo na mengi maovu.
Ndiposa kujilinda na haya yote, kwanza ni kuomba msaada kutoka kwa Allah kwa kusema audhu billahi mina shaitani rajim.
Kisha jaza moyo wako na istighfar, taqwa, Quran, dhikir, subra, tawakul, iman, ikhlas, taubah.
Hizi ndizo kinga za kumwepuka Iblisi kukuchezea.